Kwako nyumbani na dada yuko nyumbani.
Tena ni mtulivu huyo mtoto wa form 5, akiwepo hata yeye afanye kazi. Atamchotea maji, atamfanyia kila kitu, haongeagi na mtu. Yule hanaga shida kabisa.
Kwa hiyo watoto wako ulivyoweka ni kwamba wanamchukulia dada wa kazi pia kama ni moja ya ndugu yao, kama ni dada yao mkubwa yuko pale nyumbani.
Kabisa. Ndiyo.
Na hujawahi kusikia chochote akakwambia bwana mama, huyu dada sisi anatukera, hatumtaki kumsikia hapa nyumbani?
Hata siku moja. Wenyewe wanaona ni msaada kwao, kwa sababu akiwa hayupo wenyewe ndo watafuata watoto. Huyu atoke shule wa form 2 kama ile service hayupo. Yeye ndo angetoka afanye hizo kazi kama sina dada. Kwa hiyo sasa ni msaada mkubwa sana kwake.
Okay. Msikilizaji, huyo ni Mama Jordan pamoja na mdada wake. Umeweza kusikiliza maisha yao jinsi ambavyo wanaishi hapo nyumbani, umeweza kujua na ratiba zao ambazo wanakuwa wanajipangia. Kwa hiyo na wewe mama ambao unajijua una shughuli zako, unatoka kazini, unawahi kwenda kazini, unakuwa humsaidii mdada wa kazi, ukirudi wewe umenyoosha tu miguu, dada njoo fanya hiki, njoo fanya hiki, kiukweli unakuwa kama vile unakosea, japo unaweza ukasema oh, huyu kwa sababu chakula anatumia kuchukua hotelini, lakini wanakula hotelini, kuna kazi nyingine za ndogo ndogo ambazo wanakuwa wanazifanya yeye hapo nyumbani. Hebu jifunze kupitia hili ujue kama mdada wa kazi ni sehemu ya familia. Usimnyanyapae wakati wa kula ukamtenga ukamwambia dada nenda kale jikoni, au dada sisi tupikie wali, wewe utaenda kula makande. Hii hapana, hicho ni kitu kimoja kibaya sana ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo sisi kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi huu wa 3, Radio 5 tunakuambia mdada wa kazi ni sehemu ya familia. Labda wewe kama mama unaweza kutufahamisha mawili matatu, au na kwa faida ya msikilizaji kuweza kumfahamisha kuhusiana na namna gani ya kuweza kuishi na mdada wa kazi.
Kwanza kabisa dada wa kazi ni sehemu ya familia. Dada wa kazi ukimpenda atakupenda. Dada wa kazi ukimheshimu atakuheshimu. Lakini pia dada wa kazi ni msaidizi tu pale kwako. Sio kwamba dada wa kazi ndio umwachie majukumu yote mama umekaa. Na kina mama pengine labda niombe tupunguze safari zisizo za lazima. Tu muda mwingi pia na sisi tunapoweza kuwa na watoto wetu tuwe na watoto wetu. Si ndio? Kwa sababu mtoto wako unajua anavyokuaga. Akinyanyasika na dada, ukiwa umetulia na mtoto wako utatambua mtoto leo alinyanyasika au mtoto leo hakushiba. Lakini wamama tukizidisha sana mitoko, hatutajua changamoto za watoto wetu.
Okay.
Pengine tubadilike wamama kwa faida ya watoto wetu. Tuwasaidie.
Okay, hayo ni machache kutoka kwake Mama Jordan, na tuweze kumsikiliza mdada wa kazi hapa na yeye ana yapi ya kuweza kuambia wadada wengine wa kazi ambao wanakuwa hawajitambui katika kazi zao.
Asante, mimi ningependa kuwashauri wadada wa kazi wao kama wao wawaheshimu wao wamama wanaokaa nao, waheshimu pia familia ya watu waliokuta hapo, changamoto zitapungua.
Okay. Haya msikilizaji, umeweza kusikiliza yale machache ambayo tulikuambia utakuwa na wageni wetu humu ndani, lakini kama na wewe ni mmojawapo kati ya wamama wanaojitambua kama ambavyo umeweza kumsikiliza Mama Jordan humu ndani, basi na wewe tunakupa fursa uje utueleze namna gani ambavyo wewe unaishi na mdada wako wa kazi, majukumu yenu mmejipangia vipi, mdada wako umekaa naye muda gani, uweze kutufahamisha humu ndani. Lakini siku ya tarehe 8 basi kuna zawadi ambayo tutatoa kwa wale wamama wote ambao wanakuwa wameweza kukaa na wadada wao vizuri, na huu ni mfano ambao tunakuwa tunauona kwa sababu mpaka ameweza kuja na mdada wake wa kazi hapa, ni kwa maana kwamba wanaishi vizuri na wanasaidiana kwa kila hali, na shughuli zote umeweza kuzisikiliza zinakwenda vizuri mpaka kiasi kwamba amefikia hatua ya kuweza kumsomesha mdada wa kazi. Kwa hiyo huu ni wakati wako kwa wewe mwanamama, kwa wewe mwanadada pia hapo ulipo kuweza kuishi na huyo ambao unaishi naye, mchukulie kama mama yako mzazi, mchukulie kama dada yako, kama vile unaona niko na dada yangu mkubwa hapa ndani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuweza kuviangalia wewe kama wewe na kujua namna gani basi ya kuweza kufanya mambo yakawa mazuri, tuweze kupunguza matukio ambayo yanakuwa yanatokea katika familia zetu. Tunasikia dada wa kazi kamchoma mtoto, dada wa kazi kafanya hivi. Yote haya ni kwa sababu wewe mama endapo utasababisha kukaa na dada wako wa kazi vizuri, basi haya yote yatakwisha. Lakini pia dada kuweza kuheshimu mabosi zao. 6 kamili utakuja kusikiliza taarifa kamili ya habari.